Rais William Ruto aliwaongoza Wakenya kumpa mkono wa buriani bingwa wa dunia wa marathon Kelvin Kiptum ambaye amezikwa nyumbani kwake kaunti ya Uasin Gishu. Rais Ruto alimtaja Kiptum kama Mkenya aliyejitolea kuweka taifa lake kwenye ngazi za kimataifa, huku mjane Asenath Rotich akimtaja mumewe kama baba aliyejali familia yake wakati wote. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Biwi la simanzi lilitanda katika kaunti za Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu katika safari yake ya mwisho duniani mwenda zake mwanariadha Kelvin Kiptum, familia yake wakimwomboleza kama baba aliyejali familia yake.
My dear love, I can't learn how to say goodbye to you with weak fingers and pain in my heart. It's unbelievable that today I have learned to stay with our beloved kids without you coming home again. I mourn my love. I have cried until no more. I'll miss you and your love of my life forever until we meet again.
Mjane wa Kiptum akifichua mbele ya waombolezaji kuwa tayari walikuwa wamepanga kufunga pingu ya maisha Aprili mwaka huu.
We have been planning for a big day to tie our knots in colorful wedding ceremony in April 2024. But God's plans are greater.
Rais Ruto kwa upande wake alimtaja Kiptum kama kielelezo kwa vijana wengi nchini, hasa wale wanaotaka kubobea kwenye ulingo wa riadha.
Hata katika kifo yake dunia mzima imeungana kwa sababu ya kijana huyu Kevin. And therefore we've come here as friends, as family, as leaders to condole with the family on the demise of this great Kenyan.
Rais Ruto akitumia fursa hiyo kutoa mipango ya serikali kuboresha michezo nchini.
I am going to tell members of parliament we are bringing the sports fund law to parliament so that we can amend to eliminate all the other things that were inadvertently put that is compromising the fund in matters funding sports.
Viongozi kutoka eneo hilo wameitaka serikali kujenga shule ya mafunzo ya riadha ili mwanga wa Kiptum usizime kamwe.
Ndugu yetu Kiptum ametoka kwenye familia ya chini, lakini kupitia kukimbia kwake tulikuwa tunajua hiyo familia ingeng'aa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, mchane Asenath ambaye ni bibi yake Kiptum, ikiwezekana Rais, tumtafutie kazi kwa serikali kuu.
A man who perhaps could never have been recognized by anybody because of his hard work and talent became a conqueror of the world.
Buriani, bingwa wa marathoni duniani Kelvin Kiptum. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.